Sasa kama utakuwa unakumbuka kwamba mara baada ya mchezaji huyu kutua hapa nchini alikabidhiwa jezi nambari 26 na wakaanza kumuita 26 kipaji. By the way, kuna taarifa moja kubwa sana ambayo inabidi uisikie kutoka kwangu asubuhi ya hii leo ama siku ya hii leo. Ninaitwa Almachius Boniface Kanyasi na hii ni Kanyasi Digital. Usisahau kwamba napewa nguvu kubwa zaidi na Uchumi Commercial Bank, ambapo kuna fursa tele ambayo hii leo natamani nikufahamishe Mtanzania popote pale ulipo kwamba pana pale Uchumi Commercial Bank nao kuna bonge moja la fursa, na kama utaweza kuishikilia hiyo fursa vizuri, hakika mambo yako hayawezi yakawa kama mwanzo, lazima kuna vitu vitabadilika. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Uchumi Commercial Bank tunakuambia bima nasi, unaweza ukakata bima na benki ya Uchumi Commercial Bank ili kujikinga na majanga mbalimbali. Bima yako ni ulinzi wako. Kwanza kuna aina mbalimbali za bima. Kuna bima ya vyombo vya moto kama vile pikipiki, bajaji na magari aina zote. Kuna bima ya nyumba na mali zote za ndani. Kuna bima ya kilimo, kuna bima ya usafirishaji mizigo, kuna bima ya dhamana, kuna bima ya fedha na mkopo wa bima. So Uchumi Commercial Bank unaweza ukawasiliana nao hivi sasa kwa ajili ya kupata hizo huduma vizuri kabisa kupitia 0688 23 53 46 au 0688 79 24 55. Hii ndio Uchumi. Sasa nilikuwa nataka nikupe taarifa kuhusu Pacome Zouzoua. Pacome bana aliposajiliwa alipewa jezi nambari 26 ndio aliyokuwa anavaa. Sasa kama unavyojua kwamba mwisho wa msimu uliopita mchezaji wa Simba Sports Club, I mean wa Young Africans, sorry, Aziz Ki aliondoka, na mara baada ya kuondoka ile jezi yake, ile jezi namba 10 ikabaki haina mwenyewe. Sasa kwa mujibu wa taarifa nilizonazo ni kwamba Pacome Zouzoua rasmi anaenda kukabidhiwa jazi nambari 10, ndio ambayo ataenda kuivaa, jezi yenye heshima kabisa, jezi ambayo kusema la kweli ukivaa kuna namna fulani hivi unajifeel. Ndio jezi ambayo sasa rasmi Pacome Zouzoua anaenda kuvaa katika msimu unaokuja mwaka 2025-26. Na nilimsikia Ali Shaban Kamwe akielezea kwamba hii jezi ni kama Pacome kazaliwa upya. Kwamba unajua jezi namba 10 ni mimi naitaga ni ghost jazz, jezi ya mzimu, kwa sababu ina historia kubwa sana na wachezaji wengi maarufu ameivaa, na unaona kila alichokifanya Aziz Ki akiwa na hiyo jezi namba 10, na Pacome ambacho ameshakifanya akiwa na jezi nambari 26, akikabidhiwa jezi nambari 10, maana yake inaenda kuongeza kwanza popularity yake, jezi yake itauzika zaidi kwa sababu namba 10 ni jezi ambayo inapendwa na watu wengi. So hii ni imekaa as a business strategy, lakini pia ni kumpa mchezaji motisha. Unaona asemaje kwenye hili? Let me know katika comment. Usisahau kwamba napewa nguvu kubwa sana na Uchumi Commercial Bank.